Lorin ndilo jina lake mtoto huyu toka kijiji cha Olepito, eneo bunge la Teso Kusini. Bila shaka ukimwona kwa umbali akisikiza nyimbo hizi za Injili utadhani ubuheri wa afya. Ama kweli jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Ndiyo masaibu anayopitia mtoto huyu walipokuwa na mamake wakitoka kwenye mazishi siku ya Jumamosi yapita takriban muda wa miaka 8 akiwa na umri wa miezi 2 kwenye barabara kuu ya kutoka Mumias kwenda Busia eneo la Olepito, pasi na kujua kilichokuwa kinamsubiri.
Ilikuwa siku ya Jumamosi, nilitoka hapa nikienda matanga asubuhi saa 2 hivi. Nikaosha mtoto wangu nikaenda naye matanga Jumamosi hiyo. Wakati nilifika huko tukamaliza tu matanga vizuri, tukarudi masaa ya jioni hiyo. Wakati tulikuwa tunarudi, gari ilitoka mbele yangu nikiwa nimebebwa bodaboda baiskeli. Gari ikanigonga, ikanirusha huko. Hata gari yenyewe tukaingia kwa injini ya gari tukafurutwa nje. Mtoto hiyo wakati alikuwa amepoteza fahamu, hata wakiwa wamefikiria ati amekufa. Wakati tulitolewa tukabebwa tukapelekwa Busia.
Hapo ndipo walipokumbana na ajali mbaya zaidi iliyomwacha mtoto huyu Lorin na makovu ya kupoteza uwezo wa kuona maishani hadi wakati huu akiwa na umri wa miaka 8.
Mtoto tukarudishwa tena hospitali, wakasema turudi huko check up. Wakapata mtoto amepoteza fahamu ya macho kuona mishipa. Wakati gari iligonga mishipa ya macho ilikuwa imekatika na damu ilikuwa imegandana ndani ya kichwa, ilikuwa imeharibu, imeaffect ye macho.
Punde tu baada ya tukio hilo la ajali kutukia, familia yake akiwemo babake mzazi, hapo ndipo walipofunga safari ya kwenda kumtafutia matibabu mwanao katika hospitali mbalimbali humo nchini na taifa jirani la Uganda pasi na mafanikio.
Kutokea hapo ndipo Lorin alipokumbana na ajali, na kutokea tangu hapo hadi sasa ako na umri wa miaka 8. Lorin hajawahi ona tena na amebaki kuwa kipofu na amebaki kuwa ni mtoto wa kuhangaika. Kutoka tangu hapo tumeshughulika na huyu mtoto tukimpeleka hospitali tofauti tofauti hadi paka hata nchini Uganda. Alipopelekwa huko akafanyiwa paka operation kichwa. Hadi wa leo Lorin bado amebaki kuwa ni kipofu.
Badala yake jumbe walokutana nazo katika hospitali kuu ya rufaa ya Eldoret zilikuwa ni za kuvunja moyo toka na kukatiza tamaa ya kuwa katu mtoto huyo hatokuwa na uwezo wa kuona tena baada ya jinamizi la ajali hiyo kutukia.
Wakati turudi nyumbani mtoto tukarudishwa tena hospitali, wakasema turudi huko check up. Wakapata mtoto amepoteza fahamu ya macho kuona mishipa. Wakati gari iligonga mishipa ya macho ilikuwa imekatika na damu ilikuwa imegandana ndani ya kichwa, ilikuwa imeharibu, imeaffect ye macho.
Yote tisa kumi ni kuwa babake Lorin aliamua kwenda mahakamani kutafuta haki ya kufungua mashtaka dhidi ya mmiliki wa gari lililosababisha ajali hiyo. Hapo ndipo walipokutana na wakili kwa jina Bogonko and Advocates aliyedai kumsaidia, badala yake akaanza kumlaghai hata baada ya kupata ushahidi toka kwa mlalamishi, jambo ambalo lilimvunja moyo na kukimbilia katika mashirika ya kijamii pasi na kufanikiwa.
Kuwa na wakili ambapo alikuja paka hapa kwa hii boma na tukakaa naye kwa hii nyumba, tukaongea na yeye hapa ambapo tukaelewana naye, akasema kwamba anaenda kutuwakilisha. Ndio si tulikubaliana nayo, tukajua kwamba tumempata mtu mzuri ambaye atatuwakilisha, lakini kumbe hatukujua kwa sababu mimi sikuwa sijasomea sheria na sielewi mambo na sheria. Alikuwa wakili, alikuwa anaitwa Bogonko, Bogonko Advocate and Company. Tulipofanya kesi, tulifanya kesi kwa miaka 2 na nusu. Kesi tukashinda hiyo kesi, driver akafungwa mwaka moja na ilikuwa around mwaka moja na nusu. Sasa kutokea hapo sisi tukarudi tukijua tunaenda kufaili madai, ambapo kufikia hapo mimi nikaona mambo yakibadilika.
Lawyer wangu anatuambia kwamba ati oh, kesi imeisha hivyo. Nikauliza kwa nini kesi inaweza isha namna hivyo na sisi tumeumia, mtoto ameumia.
Juhudi zetu za kumtafuta wakili huyo kwa njia ya simu ziligonga mwamba.
Halo.
Yes, habari?
Nzuri.
Salama sana. Ningependa kuongea na wakili Bogonko, wako karibu kweli?
Hayuko karibu, ametoka kidogo atarudi lakini.
Oh.
Eh, aliacha simu yake.
Aliwacha simu?
Eh.
Anaweza rudi saa ngapi? Ningependa kuongea naye kidogo.
Simu umeandika sani ya jike na mwambie tu akupigie.
Okay, asante, nashukuru.
Haya.
Haya, hapo ni Bogonko Advocate?
Eh, ni yeye.
Okay, sawa. Familia yake Lorine akwemo babake yalilia haki ya mwanao na kuomba viongozi mbalimbali na wahisani wema kuingilia kati ili kuitimiza ndoto ya mtoto huyu Lorine.
Hadi sasa mtoto wangu hajapata usaidizi wowote kutoka tangu nianze kuzunguka kwa maadvocate, kwa mahakama, kwa polisi, kwa mashirika za kijamii. Naomba hata baada ya kunitishia maisha yangu, naomba serikali iweze kuingilia kati, tuone huyu mtoto anaweza pata haki. Naomba hata wale wahisani, mbunge wangu Geoffrey Omuse, gavana wangu Ojaamong, hata seneta wangu wako na wengine wote.
Akitilia mkazo swala hilo, dadake mamake Lorine anaomba wahisani kujitokeza kuingilia kati na kuhakikisha kuwa mtoto anafanikisha ndoto yake kwa kuwa anaonekana mwenye kipaji cha uimbaji punde tu atakapopata nafasi ya kujiunga na shule ya msingi.
Ukimpatia redio hawezi sikiza station, anataka nyimbo na nyimbo zenyewe zikuwe kwaya. Na kwa hiyo ikiimba unasikia anapata kurudia word by word. Kumaanisha akipata mwongozo fulani anaweza kuwa mwimbaji. So unaona hata Mary Atieno ni kipofu lakini anaimba. So tunaomba mbunge wetu mahali yako kama kweli anatazama, pamoja na Governor Sospeter Ojaamong, apate kuchukua mtoto wetu aone vile anaweza tusaidia.
Furaha ya kila familia ni kuweza kuwa na watoto, ama furaha ya kila mzazi ni kuweza kuwa na mtoto. Dhana hiyo ni tofauti kidogo katika familia hii ya kina Lorine, ambapo mtoto huyu anazidi kupitia changamoto sihaba tangu aweze kukumbana na ajali akiwa na umri wa miezi 2 pekee, ambapo kufikia sasa mtoto huyu ameweza kupoteza uwezo wake wa kuona hadi sasa. Je, ni nani atakayeweza kutegua kitendawili cha mtoto huyu kufikia sasa ili aweze kutimiza ndoto yake maishani? Ama kweli ajuaye uchungu wa mtoto ni mzazi. Nikiripotia TV Magharibi kutoka eneo bunge la Teso Kusini katika kijiji cha Olepito, kaunti ya Busia. Langu jina ni Sunny Matano.